Ilikuwa changamoto kufanikisha, lakini nimefanikisha, nashukuru Mungu na mwitikio mkubwa wa watu wa Dodoma kuliko nilivyotegemea, lakini pia mwitikio wa viongozi wa serikali na mwitikio wa TBC1 kutupa nafasi ya kuruka live pambano letu, lakini pia kwa washabiki wote ambao wamesafiri kutoka mbali kuja hapa na hata ambao wako nyumbani kusupport. Lengo la pambano lilikuwa ni kuchangia taulo za watoto wa kike na ambalo sio haba tumefanikisha kiasi fulani, lakini pia na pambano kubwa linakuja mwezi wa 6. Kwa pambano hili lilikuwa ni la kupima kiwango changu cha namna gani naweza kwenda kukabiliana na huyo mtu kutokana na ni muda mrefu nimekuwa benchi bila kupigana. Kwa hivyo nafikiri kama kutakuwa na changamoto kidogo, walimu wameona tutaweka sawa kwa ajili ya mwezi wa 6, lakini watu wameona kazi imefanyika, ngumi zimepigwa kweli.
Kiufundi ilikuwaje? Maanake tulikuwa tunaona unabadilisha style mara orthodox, southpaw, kuna muda unamtembeza, ilikuwaje?
Ndo katika kupiga msasa, kwa sababu kubadilika mchezaji ni kubadilisha mchezo. Kwa hivyo ni vitu nimevifanyia mazoezi sana, kwa hiyo nilikuwa najaribu kucheza kwenye fight kuona performance yangu itakuwaje. So unapokuwa una switch unakuwa unampoteza mpinzani kama ameweza kushtukia baadhi ya michezo yako.
Ndio. Pambano lilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia taulo za watoto wa kike.
Naam.
Watu wameitikia na watu wamewapa burudani, wanaimba Hassan Mwakinyo. Kwa asilimia 90 wewe umejisikiaje moyoni mwako?
Mimi nafurahi kwa sababu lengo limetimia na washabiki zangu waliotoka mbali waliokuja hapa wamefurahi. Wanangu wa Mtini Pesa kutoka Tanga wamekuja pia, kwa hivyo nafurahi kwa sababu wamekuja wamepata furaha ambayo wameipata. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na hali ya hewa ilikuwa ya mvua, lakini mashabiki wamevumilia kutusubiri mpaka jambo limefikia hapa. Kwa hiyo kitu kikubwa.
Unawaambia nini wale ambao waliamini Hassan anaweza kupoteza kwa sababu labda hajapigana muda mrefu tangu atoke labda Uingereza?
Unapojiweka ndo watu wanapokuchukulia. Mimi kutokupata nafasi ya kupigana wakati mwingine sio mwisho wa mimi kutokufanya mazoezi. Kwa mazoezi nilikuwa nafanya juu ya kuwa kukaa muda mrefu bila kupigana ina maana nyingine na kufanya mazoezi ina maana nyingine. Kwa hivyo kwa sasa nitaangalia mapungufu yangu ambayo yameonekana labda kwenye pambano hili kuboresha katika pambano lijalo.
Ndio.
Mwakinyo, tumeona muda mwingi sehemu ya kupiga punch ulikuwa unavuta kaptula juu. Target ilikuwa ni nini?
Sio target, kaptula yangu hii bwana. Kipimo kilikosewa kidogo. Kwa hiyo kuna wakati nikitaka kutanua miguu kwa ajili ya kutanua stance inakuwa inanishika hapa, kwa hiyo inabidi niipandishe. Na hata pambano langu la Uingereza uliona nilipata nini pensi ndogo ambayo ilikuwa pia inanibana hapa.
Pita hivi kidogo mama kabla hajakaa hivi.
Kwa hiyo lakini haikuwa changamoto kubwa sana.
Pita hivi kidogo. Pita hivi kidogo hajakaa.
Mpinzani wako amekuwa ni mtu ambaye harudi nyuma, anasogea mbele sana. Unawezaje kumwini?
Mchezo wa kumwini ule ni mchezo ambao nilikuwa nimeutumia raundi ya mwisho kabisa, ambayo inatakiwa kupiga, kublock na kupiga. Lakini sasa kwa sababu nina vitu vingi nimefanya mazoezi kwa muda mrefu ambao sikupigana, kwa hiyo nilikuwa nivionyeshe pale alafu nione watu watasema nini, kwa sababu watu ambao nilikuwa nao mazoezini ni wadogo, lakini watu ambao wameshuhudia pambano ni wengi zaidi. Kwa hiyo comment za watu na walimu wengine ambao watakuwa wameona nilichokifanya wana kitu cha kushauri, naweza kusogeza nafasi nyingine.
Okay. Linakupa picha gani sasa pambano ambalo litakuwa ni pambano la ushindani, kwa sababu hili pambano lilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia taulo za kike?
Pambano la kuchangia taulo za kike, lakini sikupigana na mwanamke, ni mwanaume amenyonya kwa mama yake na amezaliwa. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. So tumepigana na nimepima uwezo wangu na nimejua kutoka muda mrefu bila kucheza nimemisi nini na nini, na sitakaa sawa kwenye mechi ijayo, na ndio mchezo tena.
Ndio.
Wale waliofikiri kwamba Mwakinyo kwa muda mrefu hajacheza labda atashindwa, nashukuru mimi kama promoter ametupa heshima taifa, na hii tunaandaa mechi nyingine, tunaamini atashinda zaidi na itakuwa ya mkanda kama alivyosema yeye mwenyewe. Na kimsingi tunaishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Pia tunashukuru pia wa viongozi waliotupatia fedha na wanaopa safari na watu tofauti na jamii nzima, tunawashukuru sana.
Ndio, Mama Mwakagenda, pambano limefuatiliwa sana.
Ndio.
Watu sasa wanakuwa na kiu wakisema kwamba utawaandalia kitu kingine kizuri zaidi ya hichi.
Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu alisema tumechagua mtu mbovu ili kumpa Mwakinyo jina. Lakini nyinyi wenyewe mmeona mchezo ulivyokuwa. Mwakinyo amecheza na mchezo ulikuwa mzuri, umewapa raha wa Tanzania na wengi wametupongeza kwa hilo. Basi ninashukuru kwa Mwakinyo kutushindisha.
Shukrani.
Ujue ni aibu kama promoter alafu mtu wako anapigwa. Mimi nilikaa pale kama mliniona, nimetoa macho, nafikiri watu wengi nikawa naona da inakuwaje. Lakini akirusha hivi nilikuwa kidogo nasimama nafurahi.